Wingu la simanzi lilitanda leo katika kijiji cha Kabwani, wadi ya Mwanamwinga, kaunti ya Kilifi, wakati wa misa ya wafu ya aliyekuwa mkuu wa utendaji wa uchumi samawati kaunti hiyo, Rahab Amani Karisa. Rahab anadaiwa kuuawa na aliyekuwa mfanyikazi wake baada ya kurejea nchini kutoka Italia. Familia inalilia haki kwa serikali katika kufanikisha uchunguzi wa mauaji na sheria kuchukua mkondo wake.
Damu ya Rahab haitapotea bure, na ndio maana nikija hapa, hata kama nilikuwa na uchungu wote, kitu ambayo jana ilinifurahisha ni kwamba huyu mnyama aliyefanya kitendo hiki kumdunga Rahab kisu akiwa amelala, kwamba atachukuliwa hatua za kisheria.
Mshukiwa wa mauaji aliyetambuliwa kwa jina Diana Naliaka alikamatwa katika kaunti ya Bungoma na kufikishwa katika mahakama ya Kilifi ambako maafisa wa polisi walipewa wiki 3 kukamilisha uchunguzi. Kwingineko ni kuwa familia ya mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya upili ya Kajiuduthi, kaunti ya Tharaka Nithi inalilia haki kufuatia kifo cha mwana wao mikononi mwa polisi. Mwanafunzi huyu anadaiwa kufariki katika njia tatanishi baada ya polisi wa kituo cha Muthambi, kaunti ya Tharaka Nithi kuitwa na mwalimu mkuu kutuliza wanafunzi walioandamana kupinga uongozi wa mwalimu mkuu Jumatatu juma hili. Majibu Kitsao, Runinga ya K24.